Hii ni kutokea Kenya by the way. Msanii kutokea Kenya Willy Paul amekuja na hichi kitu ambacho by the way mimi mwenyewe nimeshangaa inakuwaje. So nitakusomea alichokiandika alafu tueleweshane hapa. Ameandika, you are a celebrity with HIV AIDS. You have been targeting girls aged miaka 19 mpaka 25. You have infected innocent girls, some are still not aware. The last one you infected is a sister. You should be in a prison, boss. You know yourself. Na nyinyi mademu wa club na form, shauri yenu. Go get yourselves checked to the lucky ones. Wachaneni na tamaa. Hii ni posti ya Willy Paul kwenye Insta story yake. Anasema kwamba kuna moja kati ya mtu maarufu ana virusi vya ukimwi na amekuwa akiwinda wasichana wa miaka 19 mpaka 25. Lakini huyu mtu amekuwa akiwaambukiza hawa wasichana ambao ni innocent, yani ni watu ambao hawana hatia. Na mbaya zaidi ni kwamba hawa wasichana wenyewe pia hawatambui kama mshikaji ana HIV. Na anasema kwamba mtu wa mwisho ambaye amem affect na hii HIV ni sister. So hapa anamaanisha labda atakuwa anamaanisha wale manane, eh? Yeah, so ameendelea kusema kwamba unatakiwa uwe jela boss. Unajijua mwenyewe na nyie mademu wa club shauri yenu, na inabidi muende mkafanye check up, muangalie kama wewe utakuwa umebahatika kuwa mmoja kati ya watu ambao hawajaafektiwa na ukimwi ama vipi, alafu wacheni tamaa. So hii ni kitu ambayo bado ipo kwenye question mark kwamba huyu star ni nani ambaye ni celebrity wa kiume ambaye anawapa wasichana HIV na anafahamu kabisa kwamba yeye ni mwathirika, lakini amekuwa akitarget hawa wasichana kwenda kuwapatia virusi. So si ni kama anakomesha ama inakuwa vipi? Lakini mbaya zaidi ni kwamba Willy Paul hajamtag, amesema tu hapa anajijua mwenyewe. Kwa hiyo labda amempa warning kwamba tuhuma zikiendelea labda anaweza akamweka wazi. Lakini kitu kingine ni kwamba wasichana ambao wamekuwa wakitagetiwa zaidi ni hawa wa clubs. Kwa hiyo ndio watu ambao wanatakiwa wajiangalie zaidi. Kama wewe ni demu wa club huko Kenya, alafu unapenda kupati, alafu kila mtu akija ni mtu maarufu unashoboka naye, mnaenda kufanya ya kwenu, inabidi sasa hivi ukafanye check up, eh? Yes, so wewe niambie kwenye comment section. Najua raia wa Kenya hapa ni wengi kinoma. Unadhani guess who is the star, who is that celebrity ambaye anafanya hivi vitu huko kwenu? Benezoli CK Papi moto kabisa. Like, comment, subscribe, share video hii, usisahau kunifollow. Thank you for your time, thank you for watching.